Is a place of intimacy where prayer has to push you. So watu wengi wanaweza kuascend, lakini wanafika mahali wanaanguka chini, wanafika mahali wanateleza, wanarudi chini, kwa sababu kupanda mlima, nani anaweza kupanda mlima? And the writer of the book of Psalms 24, he says, only those people with a pure heart. Pure heart. Yesu anakuja baadaye in Matthew chapter number 5, he says, blessed are the pure in heart because they will see God. Sio kila mtu ana neema ya kupanda mlima. Kupanda mlima lazima uamue. Wakati unaona ndoa inaanza kuyumbayumba, ni rahisi kusema wacha tu tuendelee kuamini Mungu, najua atabadilika, najua atabadilika. Sasa atabadilikaje? Na kile kimeingia mzee ni pepo, kile kimeingia mke wako ni pepo. Utangoja pepo ibadilike? Mungu anauliza nani atakayepanda kwa ajili ya hilo jambo? The problems you see in your life, watu wengine tumekaa level moja for long. God is calling us to a mountainous moment. There is a moment of a mountain where you are supposed to break the comfort zone. Ascending on a mountain is disconnecting yourself from the ordinary life. And you say for the next 40 days, for the next 7 days, for the next 3 days, ninaenda kupanda katika mlima wa Bwana kwa ajili ya hili jambo. Otherwise tutashinda tukiimba hii wimbo, miaka nenda miaka rudi, mshahara ni ile ile, mapato ni ile ile, na mashida ni zile zile, challenges ni zile zile, miaka nenda miaka rudi, huduma bado itabaki vile vile. Lakini mimi ninaomba kuanzia leo Mungu akainue watu katika hii madhabahu, watu ambao watasema it is my time to go the mountain. Kile ambacho tunapitia hapa, it is our time to go to the mountain. Praise the name of the living God. Sio wakati wa kuhama Athi River, sio wakati wa kuhama church na kusema hatuoni mabadiliko. Wacha nikuambie mtumishi wa Mungu, when you look at the land where we are in Athi River, wachungaji wengi walifunga makanisa wakaenda Kitengela, wengine walienda Mlolongo, wengine walirudi Machakos, wengine walitafuta zile town zimeendelea. Lakini Mungu anatafuta ni nani atakayepanda mlima kwa sababu ya Athi River. We are dealing with witches. We are dealing with warlocks and wizards. We are dealing with devil worshipper. Kwa nini kanisa ndogo kama hii wanaweza achilia watu 10, watu 10 na devil worshippers and witches wanajaa kanisani kutupiga? Na hizo ndizo roho zimekalia mji. The city is not growing. What is the solution? Do we also funga church? We follow the rest. Do we also close the church and go to Pipeline? Unajua Pipeline ukifungua kanisa gorofa moja tu, gorofa moja tu, Mungu akupe gorofa moja wajae hapo, we hata uhitaji kitu kingine, kwa sababu gorofa unaona imefika 12th floor na floor moja iko na familia. Gorofa ikifika 12th floor wakuje wajae kwa church. Tunaweza pigana na hali moja for long, tunaimba kitu moja for long, lakini nani anaweza acha comfort zone aanze kupanda mlima, aseme ninajua nimehangaika na biashara, let me close it for 7 days? Kwa sababu inafikanga time hata ukifungua biashara hakuna kitu unapata hiyo siku, ni kupata 200 100, 200 100. Biashara ilikuwa inakupea 10,000 kwa siku, sasa imerudi imekuwa 200 100, and you are still comfortable at the base of the mountain. Unasema wacha tungoje Mungu. Mungu yuko juu ya mlima na anasema come here, come here, give a sacrifice here. Abraham gave a sacrifice on a mountain. Moses came on the mountain. Musa hata alipanda mara mbili. Ya kwanza alipanda akapewa the Ten Commandments. Wakati alishuka akakuta watu wamegeuka wanaabudu miungu mengine, akaziangusha chini. Mungu akamwambia panda tena. 40 days of fasting. So we live now in the new covenant, the New Testament. The new covenant, the old covenant, things were physical. Battles were physical. Vita zilikuwa ni za kimwili. Now we live in the new covenant. Vita ni ya kiroho. Kupanda milima ni ya kiroho. Ndio maana Biblia inasema huwezi kupanda mlima uko fasting na unakosana. Unajua wakati tuko fasting ndio unakuta kukosana kwa nyumba ni rahisi sana. Mama ameangusha neno hapa, mzee amejibu. Nani? Mnasahau mlikuwa fasting. Na ni attack ya shetani. Naambianga my family, my wife, now we are starting fasting, please, for the next 7 days. Kelele ipungue, tutafute Mungu.
Isaiah 58 anamwambia, do you think you can fast? Munaweza panda mlima vile munapanda na muone mabadiliko. Kwa sababu wakati muko fasting, munanyanyasa wafanyikazi wenyu. Wakati muko katika mlima, munashinda mumepigana. Wakati muko katika mlima, hiyo ndio wakati unakuta roho ya usherati imepanda. Jaribu kutangaza fasting, ndio utaona ma ex wanakuchat, wanakuuliza umenyamaza sana, mbona umenyamaza hivyo? Na kwa sababu tu you have decreed fasting. Kwa sababu shetani atahakikisha hakuna mtu atakayerudi katika mlima. Mungu anatamani wapendwa, turudi mahali Adam alitoka. The Garden of Eden was established on a mountain. From that time up to today, Mungu anangojea. Yesu ndiye alikuja kama bridge. Unajua kitambo watu walikuwa wanapanda wanaanguka, wanapanda. Yesu akakuja kama bridge. The Bible says that Jacob saw a bridge where Abraham had offered a sacrifice. Jacob wakati alilala aliona a bridge, ngazi. Ngazi aliona ni Yesu. Yesu ndiye njia. Sasa now we live in the dispensation of grace. It is now easy kupanda katika mlima. Watu wengine tunaingianga tu una declare fasting. Kuna wakati nilichukua wanarika hapa church, tukaenda Katoloni, tukaingia asubuhi, jioni tukakutana maombi, tukashikana mikono. Nikawauliza, it is our day one, nani ameongeleshwa? Mwingine akainua mkono akasema, wakati tuliingia nikasikia sauti inasema 1 2 3. Day one, day one tumeanza kupanda mlima, Mungu ameanza kuachilia sauti. Sasa what about tukikaa 40 days? What about wakati tutapanda 21 days? What about wakati tutapanda 7 days? Shida ni kupanda inaitisha effort. Kupanda inaitisha perseverance. Kupanda mlima sio rahisi, kwa sababu njaa sio rahisi. Lakini tukitaka, let us be comfortable with the comfort zone. Tukae hapo chini tukiimba miaka nenda miaka rudi, mpaka wakati tutaondoka kwa hii dunia tukisema, I wish ningefanya, I wish ningefanya. Wakati wetu wa kuinuka ni sasa. Lakini nani atakayepanda katika mlima wa Mungu? Even Jesus while he was preaching, the Bible talks about a mountain, sermon on a mountain, sermon on a mountain, where Jesus was preaching the Beatitudes. He went on a mountain and began to address people on a mountain. Moses also was giving instruction on a mountain. I want you to write two things. Mountain number one is a place for divine revelation. Mountain is a place for divine revelation. Mtu akipanda mlima afike kule juu, ukiwa juu unaweza kuona mahali pakubwa, right? Mtu akiwa kwa mlima, na ndio maana unakuta ile kitambo watu wa vita walikuwa wanaenda sana wana possess mountains. Cities. Cities were built on mountains so that you are able to see when the enemy is approaching because you are on a higher ground. This is where God wants to establish the church. Ndiyo tuweze kukua victorious katika our walk with God. We must be on a mountain, on an elevated ground, so that we are able to see our enemies. The reason why devil worshippers wanaingia kanisani, waganga wanaingia kanisani na wanajifanya washirika, wana befriend wengine wetu, wengine tunawafungulia nyumba zetu, wanaingia ndani, wanatuvunjia ndoa, wanalete maafa katika maisha yetu, is because there is nobody on the mountain. Kanisa ambaye kuna watu juu ya mlima, devil worship anaingia, unasikia mama pale kwa kona ameanza kuugua ndani yake, anasema rizaka because in the spirit if she feels kuna kitu ambayo sio ya kawaida. There is something wrong in the spirit. Mganga anaingia kanisani, unasikia kwa ile kona, no, no, because there are men that are on the mountain, they are able to see. Lakini the reason tunavamiwa ni kwa sababu tuko hapa chini tunabishana. Nani ako karibu na reverend? Wewe unatupanga, wewe umetumwa na reverend. Hizo siasa lazima zifike mwisho. Tutafute nani atakuwa karibu na Mungu. Judas alikuwa karibu na Mungu, karibu na pasta wake kushinda wale wengine, lakini moyo wake ilikuwa mbali. There are people physically they can look, they are so close to the pastor, but their hearts are very far. Na hawa ndio watu wanakujanga baadaye, unasikia alisema amefanya na nini, anaita watu kando mikutano. When we are on the mountain, mountain is a place of divine revelation. We are able to see. That is why the devil does not want the church to ascend. Because the moment we ascend, we are able to see.
Lakini maisha ya kisasa, we don't need to be on mountains. The ancient days they used to put cities on mountains so they see. Siku hizi unakuta satellite. America wameenda wakaweka satellite. Wana monitor anga. Satellite is also a mountain of its own. Nchi zile za Europa pia zimeweka satellite. China imeweka satellite. Kila mtu anaangalia anga yake, ndege gani inaingia ambaye ni the enemy. So you see, even nations, when we talk of superpower, when we talk of America superpower, Russia superpower, ni watu enda wakakamata anga, wakaweka satellite, so they are able to. What gives you that name of a superpower is the weapons you have and the ability of the army, the ability of the army that you have, the weapons you have. So sisi pia kama Mungu ametuita tuinue jeshi mahali hapa, lazima jeshi ijue tutakaa juu ya mlima, na mlima wetu sio kama ile ya Russia. Mlima wetu sio ya Amerika ya kukaa kwa satellite. Satellite ya kawaida inaonanga vitu za kawaida. Kuna wakati Biblia inasema there was a man in Israel called Ahab. I mean, he's called Elisha. So when the king of Syria called his people, he says, kwa nini tukipanga vita the Israelites wanajua mapema? Kwa nini tukipanga ambush the Israelites wanapata kopi mapema? Wakamwambia huko kuna mtu anaitwa Elisha. Huyo mtu hata vitu unafanya kwa bedroom, hata muongee kwa giza, anafanya nini? Because Elisha was a man on a mountain. Say, I'm coming back to the mountain.